Halmashauri Kuu, na yeye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu. Katika upande wa utendaji ni mkurugenzi wa da'wa, tablighi, hija na umra, na katika upande wa baraza la ulama yeye ni katibu wa baraza la ulama. Kwa zile barua mnazosikia watu wakijidaidai kule kwenye mikoa, chini pale zina maandishi kutoka kwake. Kwa hivyo nimuombe shekhe wetu, pamoja na kuchoka, pamoja na kuumwa, lakini aseme walau kalima, nasi tuwe tumeridhika kusimama kwake na kutuambia maneno machache atakayoyapenda na atakayokupendeza. Mheshimiwa Sheikh, karibu sana uzungumze na hadhara hii. Waislamu wanakutazama. Najua wewe si mtu wa kutawilisha maneno, najua maneno yako yanakuwa mafupi lakini yenye faida. Karibu Sheikh.
Sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, mimi nimesimama hapa nimepata mtihani wa kutajwa. Kwa uzuri ameanza MC wetu, na namshukuru kama kuna jambo ambalo lililofanya likamfanya mkadima wake ukawa mrefu katika kueleza, akaniita sahibul karamat. Lakini nikiyasema hayo nitakayosema mimi, naomba yawe ndiyo ni maneno ya kila mmoja wetu, kwa sababu tukiwa katika minwali hiyo tutakuwa tuko sawa, afu tujione wote ni mukasirin. Na ukweli wenyewe ndivyo, kila mmoja miongoni mwetu anafanana aseme ana al-abdu alladhi kasaba dhunuba wa saddathu al-amaniyu an yatuba. Pamoja na sifa nyingi zilizotolewa, mimi ni mja ambaye mwingi wa madhambi na maskini, mpaka leo sijatubu toba inayofaa. Nikisema hivyo, naomba kila mmoja moyoni mwake naye aseme hivyo, kwa sababu ndio ukweli.
Allahu Akbar.
Waliotubu kweli kweli hawamalizi toba yao ila na roho nao zinatoka. Aya zilizoanza hapa zilizosoma Baraatul Istihlali aliyofanya msomaji Qur'an, minal mu'minina rijalu sadaqullah ma ahadu alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Inaeleza wapenzi wa Mungu wa kweli kweli ni wale ambao walikuwa ni wa kweli juu ya ahadi walizomwahidi Mungu wakazitekeleza. Kweli wenyewe, mpenzi wa kweli kweli ni yule ambaye ajikuta atamka tu ahadi kwa yule ampendaye. Wewe mimi nitakununulia nyumba, wewe hufanani ila upate gari, Ukiona hivyo, huyo anapenda kweli. Si twampenda Mungu. Je, sisi Mungu anatuhadithia habari za wale watu ambao waliahidi na wakawa kweli katika kutekeleza zile ahadi. Sijui kama sisi tumeahidi. Ana labu saqimu min alkhataya wakad aqbaltu altamisu tabiba. Si wote kweli tumehudhuria katika hadhara ya Mtume ni wale waja ambao wagonjwa mno kwa madhambi, tumekuja tukimtafuta tabibu Mtume Muhammad atupone.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ana alghariqu bilujji bahrin, ana alghariqu bilujji bahrin asir rubbama alqa almujiba. Mimi ni mtu ambaye nimezama katika dimbwi, tunaangalia namna gani tutakavuka katika sirati, tuwapiga makelele na kufanya yote haya, labda tutapata kutuitikia katika malakuti samawati wal ardi, tukaandikiwa tukaambiwa mmepona. Ana almufarritu dhaa umri laqad dayatu ashabibata wal mashiba. Ni watu ambao sisi tukimsoma Imamu Shafi na umri wake aliokufa na vitabu alivyovitunga, si hatuna hata vijikurasa. Tukiangalia majahabi na akina Suyuti walichokifanya, sisi nini? Tumeupoteza ujana na uzee, hakuna hata kimoja ambacho tulichokilinda. Mmaliza msemaji mmoja akasema, arani baida dari wakad baudat alhima, arani baida dari wakad baudat alhima wakad nusubat lisahirina khiyamu. Najiona kabisa ni mbali mno na kule ambako natakiwa nifike, hali ya kuwa wenzangu washafika, washatengenezewa na mahema na makuba kule waliko. Wala matutardi kullu laili yanaimu. Ukitaka ujue ushahidi wa kwamba mimi kweli simo, wala matutardi, na alama ya kwamba mimi kwamba mmefukuzwa sasa simo, tulu laili yanaimu, usiku wangu wote mimi nalala na koroma. Wa ghairi yara anna almanama haramu, hali ya kuwa mwingine asikuwa mimi aona kulala ni haramu, sio kwamba ni jambo lako mwenyewe tu, hapana, ni haramu haswa. Hawalali, wanakesha, sisi bado tunacheza. Kama kuna ujumbe mdogo wa kuweza kutoa, natamani zile aya za mwanzo tuzitendee haki, zilizohadithia kwamba wale waliompenda Mungu kweli walifikiwa na wanachemkwa wakatoa ahadi kwa Mungu. Mimi kwa Mungu nimpendacho nitafanya hivyo, kama Abdullah ibn Jahsh alivyosema, mimi nimpendavyo kwa Mungu wataona nitakafanya. Akakutana Saad bin Abi Waqas, wakawa wanazungumziana katika vita vya Uhud kwamba kila mmoja omba dua. Yule mmoja Saad bin Abi Waqas akaomba dua akasema, ee Mwenyezi Mungu, ninaomba mimi leo unikutanishe na adui mwenye nguvu, mwenye silaha aliyetimia, bingwa wa kupambana, tupambane, nimkate kichwa, nimkoe vazi lake. Akatokea Abdullah bin Jahsh akasema, ee Mwenyezi Mungu, ninaomba nimkute mtu katika vita nikutane naye shujaa aliyevaa mavazi mazito ya kivita, bingwa kupambana, nikienda kupambana naye anipige, anikate shingo, halafu asitosheke, anikate pua na sikio avitundike juu ya mti, ili siku ya Kiyama Mungu akija kuniuliza, wewe, mimi nilikuumba na sikio na pua viko wapi? Nimwambie vilikatwa kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kama kweli tunampenda Mtume, kama kweli tunampenda Mwenyezi Mungu, naomba kila mmoja aweke ahadi, kila mmoja miongoni wetu aweke ahadi. Ahadi hiyo asife ila ameitekeleza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naombeni, nimesimama kuwaomba hilo, tafadhalini, kila mmoja afanye hivyo. Hata yale uliyosema si kama mimi ndivyo nilivyo, lakini dini inapoonekana kama yataka iingie dosari, basi nahisi Lazima kutokee mtu ainusuru. Kumetokea watu wanadai eti wanajua kuzungumza na Mungu kuliko sisi. Alafu katika kule kuzungumza nao na Mungu mpaka eti wanatunyang'anya wafuasi wetu. Eti waenda kule wanaombewa. Alafu wanaritaji. Sisi ambao wao ikisikia watu wakasema watu, lakini kuna mahali fulani huwa nasema kitu kilichokuwa mashuhuri hakina jina moja. Sasa sisi kuulizwa Mungu tunapomtaja majina yake ni tofauti na wao wamtajavyo. Ukiwauliza wao watakutajia jina moja tu la huyo walionekana kwamba wajua kumwomba sana. Na kitu kikuwa mashuhuri kina majina mengi. Tutafute ugali, ugali ni jina lake. Tukisema dongo ndio huo wa ugali. Tukisema dona ndio huo ugali. Tukisema majina chungu mzima. Tukienda kwenye mpira tutasema mpira, tutasema kabumbu, tutasema kandanda, tutasema soka, tutasema majina chungu mzima. Huyo ambaye anaombwa sana mbona jina mmoja? Sasa sisi katika uchungu wa kuliona hilo tukamata, kama vile alivyosema Tarafat ibn Abdi, idha alqawmu qalu man fata khiftu annani unitu falam aksal walam ataballad. Watu wanapofikia mahali wakajiuliza ni nani wa kunusuru hapa, nani kijana? Khiftu annani unitu, mimi hudhania kwamba wakisema vile wanauliza tu, lakini wananitaka mimi nijitokeze. Falam aksal walam ataballad, siingii uvivu wala siingii ujinga, najichoma katikati, alafu Mungu nikifika pale anasaidia. Yale ni katika uchungu, wala si sisi wala hatuna kitu, ila ni uchungu wa dini ndio ulitutokeza tuanzishe lile, na tunashukuru alhamdulillah, Dar es Salaam limefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, na lengo lienee mikoa mizima, kila mahali pawe na mahali ambapo Waislamu wakitaka kukimbia mpaka hao wa pande nyingine wakimbilie kwetu, na wao wasilimu kama vile waliwaritadisha watu wetu. Kwa hiyo ninachokiomba kwenu ni dua zenu. Yale maneno uliyoita mtu wa karama, basi iwe ni dua. Amina, sote tuitikie amin. Na mimi ninasema kwamba ukimwombea mwenzako na wewe urudi kwako. Sisi wote tuwe na hizo karama mpaka tuitwe ni watu ashabul karamati sisi, kwa sababu tunasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Uislamu uliogopa huko nyuma kutokana na hayo. Katika kitabu ambacho nilikuwa kinakisoma kulikuwa kuna mmoja anaitwa wali mmoja anaitwa akiitwa Majudhubu kwa sababu ya vile alivyo, lakini alikuwa ana uwezo, akimkuta mtu akamwambia maazulun anta, na hata kama ni kiongozi akisema maazulun anta, hazipiti siku 7 akauzuliwa. Hazipiti siku 7 kauzuliwa. Na leo kama tupata karama kama za yule wali ambaye alidharauliwa na kiongozi wake mmoja, Imamu Makka, Imamu al-Haram, akamdharau, akaona zile karama hamna nini, hakuna chochote nini na nini. Basi siku moja akawa amekwenda kupanda pale mimba, kama ambavyo sio nyingine inaweza kutokea. Hamad kapanda kafika pale, kakumbuka sijatawadha. Baada akakumbuka wakati bwana na janaba haswa nyumbani. Sasa jiuliza anafanya nini? Yule wali aliyoko pale chini akaangalia, akashajua yule ana nini na akapatwa na nini, akanyosha mkono akamchukua akamtia kwenye mfuko wake wa kanzu. Alipoingia mfuko wa kanzu kule akakuta jumba kubwa, vyoo, mabafu na nini. Akaoga, akamaliza kuoga, akakaa sawa, akamtoa akamrudisha, lakini waonao yeye na yule tu. Baada ya pale yule mtu akawa na adabu. Sasa sisi pia hata hivi vita vya mawahabi na nini ni kwa sababu tumepungukiwa na hayo, lakini kama tukiwa nao kamchukua siku moja atakupinga tena huyo. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urehemu Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu nakuomba, Allahumma inna ibaduka, Mungu si ni watumwa wako, wa bani abidika, na watoto watumwa wako, wa bani imaika, na watoto wa vijakazi vyako, na wasina biadika, nywele za mbele za vichwa vyetu ziko mikononi mwako. Madhi fina hukmuka, yenye kupita juu yetu hukumu yako hatuna kusema. Mungu twakuogopa, Mungu twakuheshimu, Mungu twakutegemea, Mungu sisi twaitwa watu wako, tuwe wako kweli, na usiuache Uislamu kadhalauliwa. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama.
Mimi kipindi hiki saatul ijaba sasa. Mungu anasema man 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 man, ni sisi twaomba urudishe hadhi ya Uislamu uliopita nyuma, urudi tena katika zama zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Huyo ndio Sheikh Hassan Said Chizenga. Na ukitaka raha zaidi, kesho fika furahisha kuanzia saa 9 anafanya muhadhara kwa mambo mazito mazito, na pale yanaombewa maji dua, na yanasaidia mambo mengi. Kwa ukifika pale utapata mambo makubwa kabisa. Basi tuokoe muda na kuna tabaruku kidogo, tunaomba subira jamani, tusame tupate tabaruku. Sheikh Muhammad, sogea hapo utoe shukrani. Hii ni shekhe wa wilaya ya Ubungo Kigamboni, ameingia saa hizi. Shekhe wa wilaya ya Kigamboni ameingia saa hizi, kamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kafikia, kapokelewa na Mtume mwenyewe, kafikia maulidini. Almarhum alimamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sheikh Said Albir, yeye alikuwa anasema hata unapoingia kwenye hadhara utapaswa kupima umeingia wakati gani, ni kaswida gani ilikuwa inasomwa, ulikuwa na tukio gani, huwa kuna maana zake, wewe ni mtu aina gani. Sasa bwana akaingia kwenye kipindi halisi cha Maulid, kwa sababu ustadhi alikuwa akituambia roho ya Maulid ni mawaidha. Kwa hiyo umefika kwenye Maulid, umefikia kwenye Maulid, utatuombea dua ya mwisho, itakuwa ndo kazi yako kutufungia kwa dua hapa. Halafu Sheikh Muhammad ambaye ni mwenyeji wetu atoe shukurani yeye mwenyewe, kisha akupe maiki hii ufanye dua. Na wale watu mnaoleta karamu hiyo iliyopo kidogo, basi leteni tabaruku ili watu wasambae wapate kulala masaa mawili au matatu. Basi tukimbilie airport kumpokea bwana mkubwa Mufti.